Jina langu naitwa Dr. Tobias. Karibu kwenye kipindi hiki cha afya ya jamii. Nikombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii, basi uweze kufanya jambo la ungwana, uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kulike, na maoni yako ni ya muhimu sana kwenye chaneli hii ya PharmacyYetu. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, leo nitakuwa nikizungumzia chanzo cha tumbo kujaa gesi. Chanzo cha tumbo lako kujaa gesi, lakini pia nitagusia mambo mengi ikiwa ni pamoja na dalili zake na ni kitu gani ambacho unachotakiwa ufanye ili kwamba uweze kumaliza tatizo hilo la gesi. Nikuombe ufuatane nami ili kwamba uweze kupata kile ambacho tumekuandalia siku ya leo. Karibu na uenjoy. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza kwa sasa, kuna mambo mengi ambayo yanasababisha matumbo yetu kujaa gesi mara kwa mara, na hii ni kwa sababu kila mtu anaweza kupatwa na tatizo hili, wanaume kwa wanawake, watoto wadogo, vijana, wazee wanaweza kupatwa na tatizo hili la tumbo kujaa gesi. Na kila mtu kwa namna moja au nyingine, kama ambavyo nimesema kwamba anaweza kupata shida hii ya tumbo kujaa gesi kwenye vipindi mbalimbali vya maisha yake. Sasa zipo dalili za tumbo kujaa gesi ambazo wakati mwingine ni pamoja na gesi kutoka sana kwa njia ya haja kubwa. Yaani tumbo lako linajaa, alafu unakuwa ni mtu ambaye unaye jamba jamba ovyo ovyo, yaani ukikaa kidogo unaachia ushuzi, ukikaa kidogo unaachia ushuzi. Hiyo pia inaweza ikawa ni dalili ya gesi ndani ya tumbo lako. Lakini pia dalili nyingine ambayo inaweza kuonyesha kwamba una gesi ndani ya tumbo lako ni pamoja na maumivu ya tumbo mara kwa mara. Yaani tumbo lako unajikuta kwamba halina amani, tumbo lako linakutesa, ukila kitu kidogo tumbo linajaa, ukila kitu kidogo tumbo linavimba. Kwa hiyo inaweza ikawa ni dalili mojawapo pia ya matatizo hayo ambayo tunayozungumzia yanayohusishwa kabisa kwa asilimia kubwa na gesi ndani ya tumbo. Lakini pia dalili nyingine kwamba ni kuhisi kushiba muda wote wakati hujala kitu chochote. Yaani tumbo lako unakuwa unajihisi kwamba ni kama umeshiba, Yaani hata kama haujala chochote, lakini kama unajihisi upo vizuri ndani ya tumbo lako. Yaani kula unatamani, lakini tumbo ni kama umeshiba, na wakati mwingine unajiuliza kwamba umekula saa ngapi mpaka tumbo liwe kwenye mazingira kama hayo. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa ni moja ya dalili za kwamba zinazoonyesha wazi ya kwamba wewe una gesi ndani ya tumbo lako. Na jambo jingine au dalili nyingine ni kwamba unaweza ukawa na ukubwa wa tumbo kuongezeka, yani tumbo lako linaongezeka maradufu. Yaani kwamba mtu akiangalia mwili wako, saizi ya mwili wako, saizi ya miguu yako na mikono yako na kiuno chako, mgongo wako na tumbo lonalo, ni kwamba tumbo linakuwa haliendani kabisa na saizi ya viungo vingine. Sasa mara nyingi ukiwa na tumbo kubwa wakati wa mwili mdogo mdogo, mpenzi mtazamaji wangu, kwa kweli unakuwa unaonekana tofauti katika jamii. Ingawa unaweza ukaonekana kwamba una kitambi, lakini bado watu watajua kwamba una tatizo fulani ndani ya tumbo lako. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba tumbo lako pia limeongezeka na mambo mengine ambayo yanafanana kama hayo. Sasa chanzo cha tumbo kujaa gesi ni nini? Chanzo cha tumbo kujaa gesi ni kwamba asilimia kubwa ya watu ni kwamba hupata shida hii ya tumbo kujaa gesi kutokana na vyakula au vinywaji. Yaani vyakula ambavyo watu wanavyokula na vinywaji ambavyo watu wanavyokula ndio chanzo kikubwa cha matatizo haya ambayo tunazungumzia ya tumbo kujaa gesi. Na vyakula ambavyo wakati mwingine huongeza au kusababisha shida hii ni pamoja na maharage, lakini pia na vinywaji vile ambavyo vinavyokuwa na gesi, kwa mfano soda, bia, energy drinks na vitu vingine vinavyofanana kama hivyo vinaweza kusababisha pia tumbo kujaa gesi. Hivyo Gesi ikishajaa tumboni mwako, itakupelekea kama nilivyosema hapo awali ya kwamba utakuwa ni mtu ambaye utakayekuwa unajamba jamba mara kwa mara. Kwa ukiona hivyo ujue kwamba basi kuna shida kidogo, ingawa swala la kujamba haimaanishi kwamba ukijamba sana basi kwamba ni gesi, isipokuwa kuna kujamba kwa kawaida mara moja kwa siku, lakini kuna mwingine ambaye ataweza kujamba hata mara 20 kwa siku mpaka mara 50 kwa siku. Akikaa kidogo anajamba, akienda kula anajamba, akienda sokoni anajamba, akikaa na mpenzi wake anajamba, akikaa na mchumba anajamba. Basi inawezekana pia ikawa ni dalili mojawapo ya gesi ndani ya tumbo lako. Lakini pia mpenzi msikilizaji wangu, nikuombe kwamba wakati naendelea kuzungumza namna hii, nikuombe uweze kuweka maoni yako, unaweza ukashare, unaweza kuweka komenti yako kwa kila ambacho unachohisi ya kwamba kinakusumbua. Ni vizuri ukatuandikia ili kwamba tuweze kupa ufafanuzi sahihi wa ufumbuzi wa tatizo lako ambalo ulionalo. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe uendelee kunisikiliza wakati naendelea kupa dondoo fupi za mahusiano ya tumbo kujaa gesi. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha tumbo lako kujaa gesi ni pamoja na kuongea wakati unakula chakula. Yaani unapokuwa unaongea wakati unakula chakula, hali hii inaweza kusababisha hewa kuingia ndani ya tumbo lako. Ni vizuri